Mjomba, yote tuliyaongea kule, nipo serious. Mi nakupa jukumu la kumtafuta fundi.
Haswa bwana, kuna mafundi tena wazuri kabisa hapa kwetu, tena wabobezi waliosomea masuala ya kujenzi na wanajenga vizuri.
Hao ndo mafundi ambao nawataka, maana mi nyumba nataka iende haraka haraka, niwe natuma tu pesa.
Tena umefanya vizuri rafiki yangu. Yaani umefanya vizuri, umefanya vizuri. Tena si mimi nilikuwa nalaumu wewe, nalaumu kwamba huyu miaka yote huko atafia huko. Yaani kuja kwako umekuwa mkombozi mjomba. Yaani umefanya vizuri kabisa.
Ndio, huko ni nyumbani, mjini kule tunatafuta pesa, na mjomba ni mama.
Sawa kabisa.
Mi siwezi nikakutenga nyumbani huku, si upo wewe?
Ah, kuna wengine lakini unaweza kuwa ukasema mjini pesa ukatafuta na wako waliolemaa hawaji nyumbani kwako. Lakini mimi nashukuru. Kwa sababu nikifurahi mimi.
Mjomba, kila kitu freshi, ila nakuomba niruhusu leo niondoke na gari la usiku.
Mjomba hapo ndipo unapokosea. Mjomba sio kukuruhusu, yaani wewe uliyafanya naye uliyasema. Kama ikamilika. Mimi roho yangu iko kwa tu nyeupe. Hata dada yangu aliyefariki. Nadhani nikifurahi mimi naye amefurahi.
Asante.
Wewe ondoka hija hata leo jipange pange kidogo, ikishafika muda tukusindikize.
Nafurahi,
Ufike salama kwa.
nafurahi kusikia hivyo, nafurahi sana.
Au sio bwana? Eh, mjomba wewe na amani tu. Lakini kumbuka ahadi yako lazima uitimize kama ulivyosema.
Haya, usijali mjomba, usijali.
Eh. Eh? Sawa jomba langu.
Shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Safi, uko poa? Lakini safi tu, nimekuonea tangia kule.
Mimi niko poa za huko. Eh, yani nimekusubiri hapa. Yaani nimekaa kwa muda mrefu.
Na kuona upo mapema. Bora lakini nimefika.
Eh, shoga yangu nimekuja na mchongo mpya.
Mchongo gani tena?
Nilikuwa na wazo la kumtafutia mmeo dawa.
Dawa.
Mm.
Kweli hatozurika mume wangu?
Hawezi akazulika. Maana angekuwa kuzulika wala hata nisingekufuata.
Na wasiwasi?
Hapana shoga yangu, kwani uniamini mimi?
Ah, nakuamini shoga yangu, tena wewe udugu wangu sikuamini. Hamna shida. Na wewe damu damu.
Basi hamna shida. Twende huko kwa huyu mtaalamu.
Haya, Ah, ni huku.
Mm.
Ah, basi tena.
Ah, twende.
Ah.
Ukaja kwa Sumbi. Yaani hapa ndo penyewe mama. Au nikupe hii kubwa hii. Unaweza mawigi. Hii ya mawigi ya mvuto kwa mawigi. Hii dawa kubwa. Karibu mama. Shida nini dangu?
Tuna shida mganga.
Na shida gani mama?
Nimemleta shoga yangu huyu hapa.
Mama. Eleza shida mama.
Mganga, nina shida.
Angalau iwe kuhangaika.
Mganga, mi nataka mume wangu anisikilize kwa kila jambo.
Acha.
Hela zake anazitumia vibaya, nataka hela zake niwe nazishika mimi.
Mama. Mama.
Kila kitu niwe nafanya mimi, awe ananisikiliza mimi, awe chini ya himaya yangu.
Asante mama. Kwa hiyo mama nakupa kibuyu. Itabidi unene shida zako zote hapo kwenye kibuyu. Mama wewe serious mama. Acha.
Nataka mume wangu awe chini ya himaya yangu. Yaani hela zake anipe mimi, mimi ndo nitakuwa na mamlaka ya kumwamuru yeye kile ambacho nakitaka mimi mganga. Yaani nataka anisikilize kwa kila jambo. Kila kitu nitakachomwambia yeye ni sawa mganga.
Mama umemaliza?
Ndio.
Hakuna kingine.
Ndio.
Acha. Kazi ipo baba. Mama. Ndio hivyo mama, nimekaa sana Sauzi kwa Madiba. Nimekaa kwa bingwa Mtalika sana kipindi cha zamani. Ndio maana nimekuja Tanzania, nimechukua kibali. Watanzania wako vizuri sana. Wameipenda kazi ambayo naifanya, watu nawasaidia. Japo watu wengi wanapingana na mimi. Nipiga fika tu moja kwa moja akasema tumuondoe. Lakini ndio maana nimekuja Tanzania kuwasaidia watu. Wamenipa kibali, wameniruhusu popote pale kufanya kazi mama. Ndio maana ndio hivyo nilikuwa nakwambia mama. Acha! Chifu wa Bujonde ukaja kwa Sumbi. Acha! Asante mama. Hiyo dawa kali sana. Kalongala iwe kuhangaika. Hiyo dawa kali mama. Kalongala iwe kuhangaika. Kalongala kumatogolo kuhangaika. Ash, mama.
Mata mama. Shika. Ke. Zamwale yo yo zamwale ho. Mbepo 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 mbepo. Mbepo za marawe zikwenda na karonga. Acha. Umetoka kwa Madiba. Mama, shiti la kwanza hiyo dawa. Unapoenda nyumbani itabidi hiyo dawa ukafike mlangoni, ukanyunyuzie mlangoni. Yaani hiyo inasa kamzibe mume wako. Inaitwa kamzibe mume wako. Tamka tuone.
Kamzibe mume.
Wacha! Tamka.
Kamzibe mume wako.
Ehe. Sasa mwisho wa siku kunyunyuza pale mlangoni mama, unarudi unaenda ndani. Hiyo dawa bado sikae chini popote pale, ila ukachukue nguo zake au shati. Ngapi? Tatu mama. Ukichukua hizo unyunyuza moja moja hiyo, unanyunyuza nguo, nguo unanuna maneno yako unanenea humo. Mwisho wa siku unachukua viatu. Viatu vyake. Wacha! Mama aliyokuonesha kwa mganga wewe mshukuru. Mwisho wa siku kwanza niongee na kibuyu kidogo. Itabidi mwisho wa siku unaenda au unapomwandalia maji ama mnapata msosi au chakula, unachukua maji mume wako hapo, unampokea kwa bashasha, unamwekea dawa kwenye maji. Wacha! Ngola. Kasirika sana mimi, watu wanaua watu kabla kuwasaidia watu, japo ni shida zetu. Wamesema watu mmeomba kwa ajili yetu sisi waganga. Kwa hiyo mwisho wa siku mama, unaweka dawa, unanenea maneno yako kwenye maji. Mwisho wa siku mume wako kinywa anasahau kila kitu, hata ndugu yake ukoo, hata mjomba hawezi kumpa mji tena. Kabisa hivi muinuke muende, msigeuke nyuma, nendeni nyumbani, msigeuke nyuma. Kalongola iwe kuhangaika, kalongola kumatogelo kuhangaika, kalongola iwe kuhangaika.
Fundi.
Naam, naam.
Tumepiga, umeona?
Ah, okay, ndio eneo lenyewe.
Eh, ndio eneo lenye kutoka kule mpaka huku mpaka huko tuangalie.
Okay, basi ngoja niangalie.
Angalia basi. Angalia angalia tu bwana, usio na wasiwasi.
Ah, ila shida, ila shida hiyo.
Si umeona?
Ah, wala ndo naangalia angalia.
Pakubwa hapo. Si umeona usema mwenyewe pakubwa panatosha.
Eh, hapa sasa.
Kwa hiyo ramani.
Ah. Wala.
Ehe, sasa ndio useme ukweli sasa. Wewe ulivyocheki ile ramani yako, ulivyoiangalia na eneo umeliona, wewe unasemaje sasa?
Bwana, kwa ile ramani ambayo unaitaka wewe.
Ndio.
Kwa mimi nilivyopiga hesabu inahitajika kama milioni 20.
Milioni 20?
Milioni 20, yani Yani kila kitu kinakuwa safi kabisa.
bila nyongeza bila kupungua. Ah, mara nyinyi mafundi ya mchele mkianza kazi, oh mara hii imepungua, basi umefanya nini? Ah. Kwa hiyo hapo hii ni jumla kabisa, ndio bei ya jumla kabisa.
Ni kutoa hofu. Yaani ni kutoa hofu kabisa, kila kitu kinakuwa safi. Yaani kwa hiyo hela uliyohitaji, hiyo hela kila kitu mambo yanakuwa safi.
Mnabadilikaga nyie?
Ah, bwana
baadaye kija katikati mnasema oh mara sijui tuongeze kidogo, mara sijui hali. Sasa basi kama ni hivyo. Namba si kwenye ramani umeona?
Namba ipo. Nimeiona, nimeiandika kabisa. Si mwisho 68?
Ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo bwana, kwa mawasiliano amesema kwamba mawasiliano yote wewe mpigie kila kitu. Baki ushapigia, amesema atakapokuwa nani lazima nijulishe mimi.
Mimi nikuondoa hofu. Kila kitu kiko safi mzee.
Sawa bwana.
Yaani kila kitu nimeona mazingira safi, kiwanja safi. Ah, hongera bwana.
Hapa
naona eneo zuri. Yaani hapa tunaweka mambo fulani hivi.
Bwana alikuja huyo kijana wangu bwana. Unajua miaka kama nilivyokuambia. Amekuja kijana wangu ameona sisi tunachekwa hapa. Yaani atakuwa ametukomboa kabisa kwenye familia yetu.
Ah, ni kweli.
Maana atakuwa ametukomboa yeye. Sasa naona hamna kuchelewa. Kuna
Ah, bwana hapa la kuchelewesha hakuna. Ila kama nilivyokuambia mambo yatakuwa safi.
Wewe wasiliana tu, yani yule jamaa kama nilivyokuambia, wasiliana wasiwasi.
Basi limeisha.
Asante sana.
Yaani kuhusu hilo.
Yes, bwana.
Yaani ondoa shaka maana leo nzuri kabisa. Unaona?
Oh. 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 Nikalijua kunapulizwa na upepo, duniani vita, kwangu mimi ni mateso. Kuna vingi na majini na mapepo, na imani kweli Mungu yupo, Niliambiwa ulacho kinguoni mwako, zikaja hisia nami nikakupendaga macho, nikakana na ndugu zangu, oh, na ndoa yangu. Nilimkana mjomba wangu, yani yeye na ndugu zangu, oh, kisa wewe na ndoa yangu. Oh, na ndoa yangu. Nilimkana mjomba wangu, yani yeye na ndugu zangu, oh, kisa wewe na ndoa yangu.